Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya 36 ya kufunga na kuomba. Na baada ya leo tuna siku 4 zimebaki. Namuamini Mungu sana kutimiliza hii safari. Haleluya. Shuhuda ni nyingi, baadhi tumesikia jana, lakini napokea jumbe za message kadhaa pia watu wakishuhudia jinsi ambavyo Mungu amewatendea, na hakika haya yalikuwa majira ya Bwana kutenda kwenye maisha yetu. Tunaamini siku ya leo na siku 4 zilizobaki mambo makubwa pia yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangaza, Jumapili tutakuwa na bahasha za shukrani, sadaka ya shukrani kwa ajili ya siku 40. Tutaanza kuzigawa Jumapili ama kesho kama zitawahi, lakini sana Jumapili. Tunamaliza siku ya Jumanne. Kwa hiyo siku ya Jumanne tutakuwa na sadaka hiyo kubwa ya shukrani, tutamsifu Mungu. Tutakuwa na shukrani na maombi ya shukrani siku ile ya tarehe 9 ya mwezi wa 9, siku ya Jumanne. Kwa hiyo jiandae kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa please pia jiandaeni kutupeleka kwenye sifa kuu ya kumsifu Mungu na kumshukuru. Tumalize kwa kishindo. Na watu wanaomba tuongeze ziwe siku 60. Haleluya. Mko tayari? Amen. Kwa sasa 40 inatosha. Tutaishia 40. Lakini tumuombe Mungu sana atufanyie nafasi kuendelea siku za Alhamisi na Jumapili, siku zetu za fellowship. Na Mungu akitusemesha vinginevyo huko mbele tutafanya, lakini Jumanne tunahitimisha. Nahitaji tuhitimishe kwa sadaka ya shukrani. Siku ya Jumapili, kwenye kipindi cha Jumapili tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya watoto wa darasa la 7 wanaofanya mitihani pamoja na watoto wa kipaimara. Kwa hiyo watoto wa kipaimara na watoto wa darasa la 7, tafadhali wahimize wafike Jumapili. Tutakuwa na maombi maalum kabisa kwa ajili yao. Tutenga muda mrefu wa kuwaombea na tunatamani waingie kwenye mitihani yao. Kama tulivyosema, maombi yao yamekuja kwenye kipindi maalum kabisa. Tarehe 10 nafikiri wanaanza mitihani. Baada ya tarehe 9, tarehe 10 na tarehe 11 nafikiri kama niko sawa sawa, darasa la 7 wana mitihani. Kwa hiyo tunataka tutamke neno kwao ambalo litakuwa ni mbegu, sio tu ili kufaulu mitihani yao, lakini kwa maisha yao yanayoanza baada ya darasa la 7. Kwa hiyo himiza waje, tutaweka mikono juu ya kila mtoto siku hiyo. Muda wote utakaotumia tutautenga kutumia kwa ajili yao kuwaombea Jumapili. Kwa hiyo wahimize waje Jumapili kwa ajili ya maombi hayo maalum. Najua inawezekana kwenye ibada pia watakuwa wameombewa, lakini jioni kwa nafasi ya mfungo wa siku 40 pia tuombe kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama yuko hostel hawezi kufika, unaweza kaandika jina lake, tutaweka kwenye maombi ya box, tutaomba kwa namna hiyo. Kama hawezi kufika, tutaomba, tutaweka jina, tutaweka kwenye box, tutaomba kwa ajili yake kupitia maombi ya box, na wewe pia ukimtaja jina wakati tunaomba. Leo tupige hatua kidogo kwenye zile silaha nyingine ambazo Ibilisi anatumia, ukiacha ile silaha kuu ya kuzimu na mauti, ya mauti na kuzimu, ambayo ndio silaha hitimisho au kuu anayoitumia kutesa mwanadamu au ya juu kabisa. Tulisema kuna silaha nyingine anazozitumia na tunaendelea kuziombea. Tayari tumeshaona vikao vya uharibifu kama moja ya hizo silaha, vikao vya uharibifu kama moja ya hizo silaha. Leo tuangalie silaha nyingine ambayo Ibilisi anatumia, ambayo tuliangalia kwenye semina ya mwezi wa pili, na kwa sababu muda umepita kidogo, acha tuirudie alafu tuombee leo. Nayo sio nyingine isipokuwa ni michoro, alama au chapa. Michoro, alama au chapa za uharibifu. Michoro, alama, tuseme na chapa za uharibifu. Michoro, alama na chapa za uharibifu. Michoro, alama na chapa za uharibifu.
Mambo kama matatu tuyaone kutokana na hii silaha mojawapo ambayo Ibilisi anatumia. Jambo la kwanza, unahitaji kujua ya kwamba ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa michoro, chapa, alama na mihuri. Mihuri. Kwa hiyo inaweza ikawa chapa, inaweza ikawa alama, inaweza ikawa mihuri, inaweza ikawa michoro. Ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa namna hiyo. Unafanya kazi kwa alama, unafanya kazi kwa michoro, unafanya kazi kwa chapa, unafanya kazi kwa mihuri. Ni kawaida na ndivyo Mungu alivyokusudia pia kufanya kazi katika ulimwengu wa roho wa nuru, na ule wa giza nao unaiga, unafanya kazi kwa staili hiyo hiyo. Kwa hiyo ukisoma Biblia utaona mistari mingi inaeleza jambo hili. Kwa mfano, Wagalatia sura ya 6, Galatia sura ya 6 mstari ule wa 17, Paulo anazungumza kwamba baada ya kuwa ameokoka nini kinatokea. Sura ya 6 mstari wa 17 wa Galatia anasema, tangu sasa mtu asinitaabishe, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ninachukua, angalia, kwenye mwili chapa zake Yesu. Kwa hiyo anasema baada ya kuwa umeokoka, moja ya chapa unayochukua au alama ni alama yake Yesu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa alama, kwa chapa. Wale wamekaa na wafugaji au wamefanya ufugaji hasa ule wa kijijini au wa kiasi kikubwa, unajua ya kwamba mifugo huwa wanawekewa chapa. Wanawekewa chapa. Una ng'ombe 1000, una ng'ombe 2000, kuwatambua wote ni ngumu, lakini wanawekewa chapa. Anawekwa chapa au muhuri ya kwamba huyu ni mali ya fulani. Kwa hiyo hata wakichanganyika kwenye kuchunga wako ng'ombe 100,000, huyu mtu anaweza kaenda kachagua ng'ombe wake 1000 kwa sababu wana chapa ambayo inawatambulisha ya kwamba ni wa kwake. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 15, habari za Kaini. Unajua jinsi Biblia inavyosema, baada ya Mungu kuwa amemlaani Kaini, Kaini akaona ya kwamba mtu yeyote atakayemuona atamuua, mtu yeyote atakayemuona atamuua, na akamwambia Mungu hayo malalamiko yake, na Mungu akamwekea alama. Biblia inasema Mungu akamwekea alama ili mtu yeyote atakayemuona asimuue, mtu yeyote atakayemuona asimuue. Mstari wa 13, unaweza kuanza wa 11 hadi wa 15, lakini mstari wa 13, Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Sentensi nyingine ambayo ni kama haiko sawa sawa, sababu haiwezekani kila atakayemuona atamuua. Swali la kujiuliza ni kwamba atakufa mara ngapi? Maana yake mtu mmoja akimuona amemuua ndio amekufa. Kwa nini aseme kila anionaye ataniua? Maana yake alikuwa azungumzii kifo hichi cha mwili pekee, alikuwa anaongezea habari ya nafsi. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Alafu inasema Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Bwana mwenyewe Mungu akamweka alama. Paulo anasema ukiokoka unachukua chapa ya Kristo, kwa hiyo unakuwa una alama. Ndivyo ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Sura ya 9 kitabu cha Mwanzo, unajua baada ya Mungu kufanya agano na Nuhu, aliweka alama, aliweka ishara ya agano ambayo ni upinde wa mvua, nayo ilikuwa ni ishara au alama ya kwamba kuna agano ambalo limefanyika. Sura ya 9 mstari ule wa 13 hadi 16, mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara. Umeona, ni ishara ya agano kati yangu na wewe, utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na wewe. Na Biblia inaendelea kusema na kati yangu na nchi, hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena. Basi huo upinde utakuwa winguni nami nitauangalia nipate kulikumbuka agano la milele. Na alafu mstari wa 17, Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara, hii ndiyo ishara ya agano nililoweka kati yangu na wote wenye mwili walioko katika nchi. Kwa hiyo unaona alama kama ishara ya agano iliwekwa, alama kama ishara ya agano iliwekwa. Somea maandiko mengi mengi kidogo ili jambo hili likae sawasawa kichwani. Ukienda kwa Efeso sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14, Efeso sura ya kwanza mstari wa 13 na mstari wa 14, Biblia nilionayo inasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye. Alafu angalia, anasema na kutiwa muhuri, na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Kwa hiyo anasema mnapomwamini huyo Yesu na kwa habari njema ya wokovu ambao mmeipokea, mnatiwa muhuri, unagongwa muhuri na Roho. Ile Roho ni ara kubwa, maana yake Roho Mtakatifu yule wa ahadi anakuwekea muhuri rohoni. Kwa hiyo unaona ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa mihuri. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 19. Biblia inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii. Kwa hiyo unaona msingi wa Mungu umesimama na una muhuri. Na huu muhuri unasemaje? Bwana wajua walio wake, na tena kila alitaje jina la Bwana na aache ubaya, uovu. Kwa hiyo una muhuri, una muhuri. Ndivyo ulimwengu wa roho unavyofanya kazi. Danieli sura ya 6, Danieli sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 17. Nataka tuone ya kwamba hili jambo ni kubwa, na hii ni mistari michache sana nakupa, lakini kwenye Biblia utaona mistari mingi ambako mihuri, ishara, alama, chapa zilifanya kazi, michoro ilifanya kazi. Danieli sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 17. Danieli sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 17. Unaweza kusoma ile mistari yote, lakini mstari wa 17 nataka uone. Mstari wa 17 Biblia inasema, likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme, angalia, akalitia muhuri, akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe. Kwa hiyo akatia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake. Angalia, kuna mihuri tofauti. Kuna muhuri wa mfalme na kuna muhuri ya wakuu wake. Lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kwa hiyo mihuri pia iko ya aina mbalimbali na ya mamlaka mbalimbali. Kwa hiyo aina mbalimbali na ya mamlaka mbalimbali, ya kwake mfalme na ya wakuu wake. Some Ezekieli 9, tusome Ezekieli 9 alafu tupige hatua. Ezekieli sura ya 9 ule mstari wa kwanza hadi wa 8 inasema Mungu pia anatia muhuri watu walio wake. Watu walitakiwa kuharibiwa, kupigwa waharibiwe. Mungu akaagiza wale watu ambao ni wa kwake watiwe muhuri ili wasiharibiwe. Ezekieli sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema, kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Alafu natazama watu sita wakaja. Watu sita wakaja. Angalia huu mstari wa kwanza pia una mambo ambayo tumekuwa tukijifunza. Anasema akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie. Kwa hiyo kuna wakuu wa mji. Kuna wakuu wa mji. Moja ya jambo ambalo Mungu labda akitupa neema hizi siku tatu nne, labda siku moja tunaweza tukaliongea, lakini unaona kuna wakuu wa mji wapo ambao wanasimamia mji, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Kuna wakuu wa mji. Umeshawahi fikiri rais akitaka kuongea na watu kwenye mji fulani kama Dar es Salaam, anasema rais anaongea na wazee wa mji. Umeshawahi kujiuliza ni watu gani hawa wazee wa mji? Ni kina nani? Wanapatikanaje? Wanatoka wapi? Ukienda wewe utafukuzwa au utakaribishwa kwenye hicho kikao? Maana inatangazwa tarehe fulani rais atakuwa anaongea na wazee wa mji Diamond Jubilee.
Siku ikitangazwa, jaribu uende uone utakataliwa au utaruhusiwa. Usicheke. Ni nani hawa wazee wa mji? Wanapatikana vipi? Kwa nini wametambulika kama wazee wa mji? Wanapewa heshima ya kuongea na rais. Kwa hiyo wana mamlaka, nao wakaribie kila mmoja. Na watu sita wakaja wakatoka kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini. Kusoma Biblia, upande wa kaskazini mara nyingi ni upande ambao ni wa maangamizi, upande wa kaskazini au wa ghadhabu. Kila mmoja ana kitu chake cha kufisha mkononi mwake, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino. Sasa angalia, wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba. Alafu na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye alikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Alafu Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu. Ni Bwana anamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu. Ufanyeje? Anamwambia ukatie alama, ukatie alama katika vipaji vya nyuso za watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Watu wote wanaolia na kuugua kwa sababu ya dhambi iliyoko Yerusalemu, pita, tumia huo wino ulioko kiunoni mwako, watie alama kwenye mapaji yao ya uso. Sema, tia alama wote wanaoomboleza kwa ajili ya mji na machukizo yote yanayofanyika kati yake. Alafu na hao wengine aliyowaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yoyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu, yani kuanzia madhabahuni patakatifu, anzieni hapo. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Akawaambia, itieni nyumba unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa. Haya, enendeni. Wakaenenda wakapiga piga katika mji. Tena ikawa walipokuwa wakipiga, nami nikiachwa, na alianguka kifudifudi, nikalia nikasema, Ee Bwana Mungu, utaangamiza mabaki yote ya Israeli wakati wa kumwaga ghadhabu yako juu ya Yerusalemu. Alafu ndipo Bwana akaendelea kumjibu. Lakini nataka uone ya kwamba mmoja wa wakuu upande wa mnuru aliambiwa anapiga, nataka kuangamiza Yerusalemu na uovu. Lakini wale wote ambao wanaugua kwa sababu ya huo uovu wawekee alama, wajulikane ni wa kwangu Bwana, hao msiwaue. Wote wasio na alama waue, wala usiwaonee huruma. Kwa hiyo nataka uone, na maandiko mengi sana ningeweza kusoma hapa kipindi kizima tunasoma maandiko haya. Nataka uone ya kwamba ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa chapa na alama, chapa, alama na michoro. Wakati Daudi anamuomba Bwana na ametia moyoni mwake kujenga hekalu la Mungu kule Yerusalemu, Mungu alimkatalia akamwambia, utajenga kwa sababu mikono yako imejaa damu, lakini mtoto wako ambaye ni Suleiman atajenga. Angalia jambo lililofuata, Mungu alimpa picha, alipa mchoro wa hekalu, akamwambia jenga kulingana na hiyo picha niliyokupatia na huo mchoro niliyokupatia. Kwa hiyo ulikuja katika ulimwengu wa roho na akaandika ule mchoro kwa jinsi ilivyostahili, akautunza. Suleiman alikuja kutumia ule mchoro kujenga hekalu. Kwa hiyo kama umefanya architecture engineering, usifikiri imeanza leo, iko toka enzi hizo. Watu walifanya designing proper kabisa. Fikiri watu walijenga mnara wa Babeli, usifikiri waliibuka tu anajenga mnara ufike mpaka mbinguni, ungewaua wote. Lazima walikaa wakawa na mchoro, mtu alikuwa na picha akaweka mchoro chini, wakafanya vipimo kabisa vya kiinjinia, wakaamua hapa tunafika mbinguni, wakaenda mpaka mbinguni. Sio jambo dogo, jambo gumu sana, na usifikiri ni jambo jepesi. Kwa hiyo michoro iko katika ulimwengu wa roho kama vile ilivyo katika ulimwengu wa mwili, na inafanya kazi kadha wa kadha. Na hapa nataka tuongee jambo la pili, na nataka tuongee ni kwa nini chapa hutumika, au kwa nini michoro, chapa na alama zinatumika kiroho. Kwa nini michoro, chapa, alama, mihuri inatumika kiroho? Sababu za kwa nini ulimwengu wa roho unatumia michoro. Na hapa tuone kama sababu nne. Jambo la kwanza ni kwa sababu Michoro na hizi alama huonyesha kumilikiwa kwa mtu au kitu. Ni utaratibu wa ulimwengu wa roho ya kwamba michoro au alama zionyeshe umiliki wa mtu, miliki wa mtu au kitu, umiliki wa mtu au kitu. Wagalatia 6:17 tumesoma, inasema mtu yeyote asinitaabishe kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba anamilikiwa na Yesu. Hata ile Waefeso 1 tumesoma inaonyesha namna hiyo ya kwamba unapookoka Roho anakutia muhuri. Kutia muhuri kuonyesha ya kwamba unamilikiwa, kuonyesha kwamba unamilikiwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inaonyesha umiliki, inaonyesha umiliki, inaonyesha umiliki. Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 30 utaona pia hata ile Ezekiel tumesoma 1:9 1-8 nayo inaonyesha umiliki. Wale wanaomilikiwa na Kristo hawakuuawa. Waefeso 4:30 yenyewe inasema namna hii, inasema wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa unaona unatiwa muhuri na Roho wa Mungu hata siku ya ukombozi, kuonyesha kwamba unamilikiwa na huyu Roho Mtakatifu, kuonyesha kwamba unamilikiwa na Roho Mtakatifu. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 28. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 28, Biblia inasema msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu. Msichanje chale yoyote. Na unajua chale ni alama, chale ni chapa kwenye miili yenu kwa ajili ya wafu. Alafu wala msiandike alama miilini mwenu. Maana yake tattoo imekatazwa kibiblia. Usiandike alama kwenye miili yenu, hairuhusiwi kuchora tattoo. Mimi ndimi Bwana. Maana yake kwa nini? Unapochora tattoo ni alama ya umiliki. Unapochanjwa chale ni alama ya umiliki ya mtu aliyekuchanja hiyo chale. Kwa hiyo kwa sababu umechukua chapa ya Kristo mwilini, hauwezi kuwa na chapa ya mtu mwingine kwenye mwili wako. Agano la Kale Kristo alikuwa hajaja, lakini wanaandaliwa kwa ajili ya ujio wa Kristo. Ili kuonyesha ishara ya kumilikiwa, ilifaa miili yao iwe safi mbele za Bwana, isiyo na michoro wala chapa ya aina yoyote. Anasema kwa sababu mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 28. Matendo ya Mitume sura ile ya 28 inazungumziwa habari ya vitu. Kulikuwa na meli ambayo akina Paulo walipanda, ule mstari wa 11, na Biblia inasema baada ya miezi mitatu tukasafiri. Matendo ya Mitume 28:11, tukasafiri katika merikebu ya Iskandria. Hii merikebu ya Iskandria iliyokuwa imekaa pale kisiwani wakati wa baridi, alama inayotambulisha hii meli ya kwamba inamilikiwa na Iskandria ilikuwa ni ndugu pacha. Kwa kulikuwa kuna ndugu pacha wamewekwa kwenye ile alama ya kwamba ni trademark, ni mali ambayo inamilikiwa na hii au hawa ndugu wa Iskandria. Kwa hiyo chapa, mihuri, alama zinaonyesha umiliki, zinaonyesha umiliki. Tukumbuka habari za kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 38, sura ya 38, habari za Yuda na mkwe wake Tamari, habari za Yuda na mkwewe Tamari tulisoma nafikiri siku moja kwenye utambulisho wa uongo. Tamari alipogundua mkwewe Yuda anapita njia ile, akajibadilisha, akavua mavazi yake ya uwanawali, akaenda akakaa njia panda. Yuda akaja akaingia kwake. Alivyoingia kwake, Yuda akidhani ni kahaba, huyu binti akamwomba rehani, au huyu mama akamwomba rehani. Nini alichoomba? Mstari wa 18 Biblia inasema akasema, nikupe rehani utanipa, nikupe rehani gani? Akamjibu, angalia hiyo ni sura 38 kitabu cha Mwanzo mstari wa 18. Akasema, akamjibu, nipe pete yako ya muhuri, pete yako ya muhuri, umiliki, pete yako ya muhuri na kamba yake na fimbo yako iliyo mkononi mwako. Basi akampa, kaingia kwake naye akapata mimba. Baadaye kesi ilivyokuja kuamliwa, yule mama hakutumia nguvu, yeye akatoa vile vitu. Mstari wa 25, alipotolewa alipeleka watu kwa mkwewe akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye hivi vitu.
Akasema, basi tambua basi vitu hivi ni vya nani, pete hii na kamba hii na fimbo hii. Yuda akavikiri akasema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo. Umiliki, hakuweza kukana umiliki wa vile vitu kwa sababu vinamtambulisha ya kwamba yeye ndio mmiliki. Kwa hiyo chapa zinatambulisha umiliki. Ulimwengu wa giza pia ukitaka kuwafanya watu kuwa miliki yake. Sisi tumeshakemea roho ya hofu, mbona mnaogopa bodaboda tu inapita? Ukitaka so far ukipigwa risasi ukafa, jamani, tunahubiriana habari za mbinguni hapa kuzuri, mnaogopa kwenda tena? Jana tumesema muda ukifika, au sio? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo umiliki, naonyesha umiliki. Nguvu za giza pia na wachawi wanafanya hivyo, ili mateso yako na shida zijirudie rudie. Shetani akija akikumiliki, anaweka alama, anaweka chapa, anaweka muhuri kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, sehemu yoyote. Tutaangalia baadhi ya maeneo ambayo mihuri inawekwa, lakini muhuri ukiwekwa, maana yake sio huyo tu aliyekuloga. Kama amekuloga anaweza akakuchezea. Kila aliye mchawi anayepita ukukuona anajua wewe ni miliki ya shetani, anaweza kukutumia anavyotaka, anaweza kukutumia anavyotaka. Kwa hiyo tunavyoenda kuomba, tunatakiwa kumbuka zile silaha tunazotumia. Kwa damu ya Yesu tunafuta kila alama za uharibifu ambazo zimewekwa kwenye maisha yetu. Sababu ya pili kwa nini chapa hutumika? Sababu ya pili kwa nini chapa hutumika, kwa sababu hutambulisha kitu, mtu na mahali. Hutambulisha kitu, mtu na mahali, kama ambavyo tumesoma kwa Matendo ile ya Mitume sura 28, unaona ilitambulisha meli, lakini pia inaweza kutambulisha mahali, inaweza kutambulisha mahali. Ukisoma Mhubiri sura ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema hivi, toka tumboni unaweza ukatambulishwa, kwa sababu Mhubiri anasema sura ya 6 mstari wa 3, Mhubiri anasema hivi, ni kama mtu, sura ya 6 mstari wa 3, Mhubiri anasema mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, tena ikiwa zaidi ya hayo amekosa maziko. Mimi nasema, angalia utambulisho wake tumboni, heri mimba iliyoharibika kuliko huyo, heri mimba iliyoharibika kuliko huyo. Huyo maana yake ni mtu ambaye hajazaliwa akingali tumboni. Utambulisho wake ni bora usingekuwepo kuliko jinsi alivyozaliwa. Utajua pia utambulisho wa Yesu kwenye Luka sura ya kwanza, utambulisho akingali bado tumboni. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ulimwengu wa roho ulivyo. Shetani anatambua walio wake, na upande wa nuru pia wanatambua walio wake. Ndio maana Yeremia pia aliambiwa toka tumboni, na alikutambua, alikujua toka tumboni. Luka kwa mfano sura ya kwanza mstari wa 40 hadi 42, Biblia inasema akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwambia Elizabeth, akamwamkia Elizabeth. Angalia, ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia. Kwa hiyo kule kuamkia hakukuwa kwa kawaida, kulikuwa kumebeba ishara, kulikuwa kumebeba muhuri. Alivyosikia kule kuamkia, alivyosikia kule kuamkia, Biblia inasema tumbo lake, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Angalia, ilileta utambulisho wa mahali au kitu au mtu aliyebebwa. Ile tu kuamkia ilikuwa imebeba utambulisho, ilikuwa imebeba utambulisho. Ile Ezekieli sura ya 9 tumesoma mstari wa kwanza hadi wa 8, nao unaonyesha jambo hilo hilo, utambulisho. Kwanza umiliki, lakini pili utambulisho. Soma Ufunuo sura ya 16 mstari wa 2, unaona pia jambo hili likizungumzwa. Ufunuo wa Yohana sura ya 16 mstari ule wa 2, nayo inatuambia jambo hili. Ufunuo wa Yohana 16:2, akaenda huyo wa kwanza akakimimina kitasa chake juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale watu wenye chapa, juu ya wale watu wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake. Umiliki. Kwa hiyo inaonyesha umiliki. Jambo la tatu au kusudi ya tatu ya kuwa na chapa Chapa inaonyesha mamlaka. Chapa inaonyesha mamlaka. Chapa inaonyesha mamlaka. Tulisoma ile Danieli sura ya 6 mstari wa 12 mpaka mstari wa 17. Mstari wa 17 Biblia inasema, ile Danieli 6 mstari wa 17, wanasema walivyoweka jiwe kwenye lile tundu la simba likatiwa muhuri kwa muhuri ya mfalme na muhuri ya wale wakuu wake. Kwa hiyo unaona mamlaka pia inaweza ikatambulishwa kwa muhuri au kwa chapa. Mamlaka, idhini ya au idhini, mamlaka au idhini. Danieli sura 6 mstari wa 17. Kwa hiyo unapewa uwezo wa kuamua jambo fulani. Iko hivyo hata kwenye taaluma zetu. Kwa mfano sisi wahasibu, ukifanya uhasibu ukafanya mitihani ya kuidhinishwa na serikali kuwa muhasibu aliyeidhinishwa na bodi ya wahasibu na wakaguzi wa mahesabu, ukafanya kazi kwa muda ambao wamekusudia, minimum experience ya miaka 3 kwenye ukaguzi wa nje kwa mfano wa mahesabu, unathibitishwa sio tu kuwa mhasibu aliyeidhinishwa na serikali, lakini mwenye leseni ya kufanya ukaguzi wa nje wa mahesabu, wanaita CPAPP. Na ukifanya hivyo unapewa muhuri, unapewa idhini ya kuwa na muhuri. Kwa hiyo mimi kwa mfano nina muhuri wa kusaini taarifa ya ukaguzi wa mahesabu kwenye kampuni yoyote, ikiwepo kwa niaba ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Nina muhuri, kwa hiyo nina leseni kupitia muhuri huo ya kufungua kampuni ya ukaguzi wa mahesabu. Sio kila mhasibu anaweza kufanya hivyo, ni wale ambao wameidhinishwa, na sio kila mwenye CPA pia kwamba ni mhasibu anaweza kufanya hivyo. No, lazima uwe umegeza vigezo vya kupewa leseni. Kwa hiyo leseni na muhuri nilionao unanipa mamlaka ya kusaini. Mtu mwingine ofisini kwangu kwa mfano hawezi kusaini ile ripoti, na akisaini itakuwa ni batili kwa sababu hana muhuri wa kugonga. Wanasheria ni hivyo hivyo, unakuwa na muhuri wa kuwa wakili, unapewa idhini ya kutengeneza muhuri wa uwakili, unaweza ukaidhinisha nyaraka. Watu wa pharmacy ni hivyo hivyo, unapewa sijui kama ni muhuri, lakini una leseni ya kuwa famasia au daktari. Ni muhuri wa mamlaka ya kwamba unaweza kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona jambo hili. Ukisoma Mathayo sura ya 22 mstari wa 17 utaona pia jambo hili. Mathayo sura ya 22 mstari wa 17 unaona jambo hilo pia la mamlaka. Sura ya 22 mstari wa 17 hadi wa 21 Mathayo, Biblia inasema namna hii. Inasema, basi utuambie waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Alafu akawaambia, nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu? Sanamu. Kwa hiyo kulikuwa kuna picha, kuna mchoro umewekwa, sanamu hii na anwani hii na anwani hii. Nao wakamwambia, inamtambulisha Kaisari, hii ni ya Kaisari. Na walivyomwambia inamtambulisha Kaisari, na yeye akawajibu akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha wakaenda zao. Kwa hiyo mamlaka iliyokuwa imewekwa ule mchoro na ile anwani ilikuwa ya Kaisari, na kwa hiyo alikuwa na mamlaka kwa ajili ya eneo, na Kristo akasema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari. Sura 27 kitabu cha Mathayo hiyo hiyo mstari ule wa 66. Sura 27 kitabu cha Mathayo hiyo hiyo mstari ule wa 66, unaona baada ya kuzikwa Yesu, jiwe lililowekwa kwenye mlango wa kaburi, Biblia inasemaje? 27 Mathayo 66, wakaenda wakalilinda kaburi salama na kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Muhuri wa mamlaka ya kwamba sisi tumezika na tumefunga ili kaburi, hakuna anayeruhusiwa kutoa. Kwa sababu gani? Kuna muhuri. Kusudi la mwisho la kuwa na mihuri, michoro na alama na ambazo zinatumika ni kwa sababu ya ukumbusho, kwa sababu ya ukumbusho, kwa sababu ya ukumbusho. Kwa Yoshua sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, kitabu cha Yoshua sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Angalia baada ya Israeli kuvuka kupita Yordan, walivyovuka. Utakumbuka moja ya kitu Yoshua alimuongoza Mungu Ni kujua ya kwamba pale kwenye mto Yordan, upande wa pili wa Kanani, walikuwa wamefanya jambo la kichawi. Wanasema jambo gani la kichawi? Walikuwa wamechukua mawe saa 12 wakayaweka katikati ya ule mto Yordan, na yale mawe yalikuwa yana nguvu za giza za kichawi ambazo kazi yake ilikuwa ni kuwatia hofu wana wa Israeli wasivuke pale kwenda upande wa pili. Kwa hiyo ilikuwa ni Mungu Baali amekaa katikati pale ya ule mto Yordan. Kabla hawajavuka, Mungu aliwapa maelekezo. Makuhani wanavyokanyaga yale maji kwenye ukingo, maji yalipotindika, yaliponyenyuka, ile njia ikawa wazi, Israeli wote wakapita. Wakati wa makuhani wamesimama pale kwenye kingo, kabla hawajatoka wakapewa maelekezo. Kuna mawe yalikuwa katikati yachukuliwe, yatolewe, yapelekwe nje ya mto Yordan, alafu yachukuliwe mawe mengine yawekwe pale, kubadilisha yale mawe, kuondoa ile roho ambayo ilikuwa imewekwa pale ya hofu ambayo upande wa pili walikuwa wameitumainia. Wanasema unajuaje walikuwa wametumainia? Angalia, mpaka wana wa Israeli wamefanya kambi kwenye upande wa pili wa Yordan na wanataka kuvuka kwenda Gilgali. Upande wa pili walikuwa hawana wasiwasi hivyo, walikuwa wanajua Mungu wao anaweza kuwapigania, lakini hawakuwaogopa. Lakini Biblia inasemaje? Sura ya 5, sura ya 6, yale mawe yalivyotolewa, jamani, kama walikuwa wanatega kusikilizia, watajua watatoa. Biblia inasema wale watu walivyogundua yale mawe yametolewa pale katikati, hofu kuu ikawashika, hata haikubakia roho ndani yao. Yaani sio tu hofu, hata roho ikafa, kwamba tumekwisha, jamaa wamegundua mtego. Unajua ya kwamba ilikuwa ni kitu wamekiweka pale Yordan. Sasa ukisoma sura ya 4 mstari ule wa kwanza hadi wa 7, Biblia inasema ikawa hapo hilo taifa zima lilipokuwa limekwisha vuka Yordani, ndipo Bwana akanena na Yoshua akamwambia, haya, twaeni watu waume 12 katika hao watu, kila kabila mtu mmoja, kisha uamrishe kusema, twaeni mawe 12 hapo katikati ya Yordani, mahali hapo miguu ya hao makuhani iliposimama imara, mwende nayo mawe hayo mkayaweke nchi kambini, hapo mtakapolala usiku huu. Kwa hiyo wayatoe kwenye mto wayaweke kwenye kambi watakaolala ule usiku. Basi Yoshua akawaita hao watu 12 waliokuwa wamewaweka tayari tangu hapo katika wana wa Israeli, kila kabila mtu mmoja. Naye Yoshua akawaambia, haya, piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Yordani, mkatwae kila mtu wenu jiwe moja begani mwake. Angalia katikati, kwa nini wasichukue jiwe lolote? Kwa sababu yalikuwa yametegwa pale. Kila mtu begani mwake kwa kadiri ya hesabu ya kabila za wana wa Israeli, ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu. Umeona, liwe ishara kati yenu hapo watoto wenu watakapowauliza ninyi katika siku zijazo, wakisema ni nini maana yake mawe haya. Kwa hiyo Yoshua pia alitaka kujua ni nini. Ndipo mtakapowaambia ni kwa sababu maji ya Yordani yalitindika mbele ya sanduku la agano la Bwana hapo lilipovuka Yordani. Hayo maji ya Yordani yalitindika, na mawe yale, angalia, yatakuwa ni ukumbusho kwa wana wa Israeli milele. Kwa hiyo akaweka chuguu la mawe yale 12 yakawa ni ukumbusho milele. Kwa hiyo chapa au alama za kichawi, michoro ya kichawi na michoro ya ulimwengu wa roho mingine upande wa nuru pia yanaweza kutumika kama kumbukumbu, ukumbusho ya kwamba hapa ni pamewahi kuwa mahali petu au kuna jambo limewahi kutendeka. Mathayo sura ya 12 ukisoma mstari wa 45 na kuendelea, unajua Biblia inavyosema kwamba pepo mchafu akimtoka mtu hupita mahali pasipo na maji, naye anaenda zake, lakini baadaye hurudi na kuangalia, akikuta nyumba ni safi, imesafishwa, anasema anachukua wenzake 7 walio waovu zaidi na anarudi kwa huyu mtu. Hali yake ya mwisho inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Lakini anasemaje? Anasema nitarudi katika nyumba yangu. Maana yake anaweka umiliki na ukumbusho ya kwamba hapa niliwahi kupita. Ndivyo jinsi ilivyo. Mwanzo 9:13 tulishasoma upinde wa mvua, ishara ya kumbukumbu ya agano kati ya Mungu na Nuhu na watu wote, ya kwamba Mungu hataipiga tena dunia kwa mafuriko. Hiyo Mwanzo 9 mstari wa 13. Unaweza kusoma pia Malaki sura ya 3 mstari wa 16. Malaki sura ya 3 mstari wa 16 unaweza kusoma kwa muda wako. Nataka nikusomee Ibrania sura ya 10. Ibrania sura ya 10 mstari wa 16 hadi wa 17. Nataka nikusomee alafu tufanye jambo moja, Tuingie kwenye maombi. Waebrania sura ya 10 mstari wa 16 na ule mstari wa 17, Biblia inasema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Kama zinaandikwa, maana yake ni alama, ni mchoro umewekwa. Ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao, angalia, sitaukumbuka tena kabisa. Kwa nini? Kwa sababu sheria zimeandikwa kama alama kwenye mioyo yetu, uovu na dhambi hazitakumbukwa tena kabisa. Kwa hiyo haya mambo manne ni sababu kwa nini chapa na mihuri zinatumika katika ulimwengu wa roho. Hivyo hivyo ilivyo kwenye nuru, inatumika hivyo hivyo ilivyo upande wa uharibifu, hivyo upande wa uharibifu. Sasa tuangalie maeneo makuu labda mawili hivi ambayo shetani huweka chapa. Maeneo, jambo la tatu, maeneo makuu ambayo shetani huweka chapa. Tuangalie maeneo labda makubwa mawili kwa vipengele mbalimbali, alafu tuombe. Moja, rohoni. Rohoni au moyoni. Rohoni au moyoni ni eneo mojawapo ambapo chapa huwekwa. Chapa huwekwa. Wakorintho wa kwanza sura ya Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 na wa 22. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 na mstari wa 22, Biblia inasema namna hii. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 na wa 22 anasema, basi yeye afanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Kwa hiyo unaona muhuri unawekwa moyoni, rohoni, moyoni. Mungu anaweza kaweka muhuri moyoni, vile vile shetani anaweza kaweka muhuri moyoni. Kwa hiyo mihuri na alama zinaweza zikawekwa kwenye moyo, zinaweza zikawekwa rohoni. Mathayo sura ya 15 mstari wa 18. Mathayo sura ya 15 mstari wa 18, nayo Biblia inasema namna hii. Mathayo 15:18, Biblia inasema namna hii: bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa hiyo moyoni ndiko kuliko na muhuri wa utambulisho wa nini kinatoka kwenye kinywa chako. Utakumbuka Mithali sura ya 4 nafikiri mstari wa 23 anasema, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Mithali 4:23. Kwa hiyo moyoni ndiko muhuri unakowekwa, unatambulisha mamlaka ulionayo, unatambulisha ukumbusho ulioko na kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Sehemu ya pili ambako alama zinaweza kuwekwa ni kwenye mwili, mwilini. Utakumbuka Wagalatia 6:17 tumeshasoma. Paulo anasema mtu yote asinitaabishe, kwa maana mimi nachukua chapa zake Kristo mwilini mwangu. Kwa hiyo alama na michoro inaweza ikawekwa kwenye mwili. Mambo ya Walawi ile 19:28 tumesoma, aidha kupitia chale, kupitia michoro na namna nyingine za kichawi ambazo wanaweza wakafanya. Alama zinaweza ikawekwa mwilini kupitia namna ya kuzaliwa, kama tumevyojifunza siku zile za nyuma. Alama zinaweza zikawekwa. Mtu anaweza akazaliwa ana chongo, wakasema huyu ana chongo toka kuzaliwa, kumbe ni alama imewekwa akiwa tumboni ili ajulikane ni wa upande gani, na si mpango wa Mungu azaliwe hivyo, kwa sababu Kumbukumbu 32:4 inasema kila kazi aliyoifanya Mungu ni kamilifu, wala hakuna dosari kwenye kazi aliyofanya Mungu. Mtu anaweza kazaliwa na mguu mfupi au matege, ukaona ni kazi ya Mungu, ndivyo alivyozaliwa. Hakuna kutokukamilika katika kazi yoyote ya Mungu. Kwa hiyo sharti ukatae, sharti ukatae hiyo kitu. Ukilemaa imetokea, ukilemaa imetokea. Bwana Yesu asifiwe. Shughulikia issues at source. Yaani ukiona imetajwa, hata kama ni daktari comment, usiseme tu amesema sijui nini, hamna. Wewe shughulika, hata kama usemi kwa sauti, lakini moyoni shughulika nayo. Na ukitoka hapo kwenye maombi, shughulika nayo ya kwamba hii kitu haipo, hii kitu haipo. Kwa hiyo ni muhimu ukajua ya kwamba Alama zinaweza zikawekwa kwenye mwili, alama zinaweza zikawekwa pia wakati wa mtoto kuzaliwa au kabla ya kuzaliwa, ili apate kuwa na uhalali na nguvu za giza zipate kuwa na uhalali pamoja naye. Mstari wa 27 sura ya 20 Mathayo, mstari wa 27 sura ya 20 Mathayo. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiye asiyeamini bali aaminie. Kwa hiyo Kristo alikuwa na alama kwenye mikono na alama kwenye ubavu ya misumari ambayo alikuwa amechomwa na Tomaso, kwa sababu alikuwa haamini ya kwamba amefufuka, kupitia hizo alama kwenye mwili, Tomaso akaamini ya kwamba Kristo ndiye anayeongea naye aliyeteswa amefufuka. Jambo moja ambalo nakuhakikishia kulingana na maandiko, alama hizo Kristo Yesu anazo hata leo. Anazo hata atakapokuja tutamuona kwa alama za misumari, kwa sababu zipo zimeachwa kama ukumbusho. Anazo hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema hivi pia, usipotenda matendo matakatifu unakuwa unamsulubisha mwana wa Adam mara ya pili, unamrudisha msalabani. Kwa nini? Bado alama anazo na zipo ili kutuhudumia kama ukumbusho. Kwa hiyo alama zinaweza zikawekwa mwilini, lakini mwilini pia maeneo mbalimbali. Mwilini alama zinaweza zikawekwa maeneo mbalimbali. Ezekieli sura ya 9 tuliyosoma, Ezekieli sura ya 9 tuliyosoma, mstari wa kwanza hadi wa 8. Ukisoma ule mstari wa 4 na wa 6 unaona alama zinaweza zikawekwa juu ya paji la uso. Tulishasoma ile Ezekieli 1 hadi 8, lakini mstari wa 4 na wa 6 alama inaweza kuwekwa kwenye paji la uso. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 15 pia tumesoma habari za Kaini, alama zinaweza zikawekwa kwenye paji la uso. Ukitokea tu kwenye interview watu walishakukata jina. Ukionekana tu kwenye biashara watu wateja hawataki kuja. Kwa nini? Unachapa au una alama kwenye paji la uso. Unaweza ukaweka alama kwenye paji la uso. Umekataliwa kama Kaini, kokote unakoenda watu hawakutaki. Kwa nini? Ujue unawezekana una alama ambazo umewekewa za uharibifu ili usikubalike. Hakuna mtu anakukubali. Paji la uso. Nakumbuka Musa alikuwa kila akitoka mlimani, Biblia inasema anakuwa na utaji. Kwa nini? Kwa sababu uso wake ulikuwa unang'aa, hata wana wa Israeli hawawezi kumtazama. Kwa hiyo paji la uso na utaji wa giza pia upo. Watu wanawekewa utaji wa giza ili usikubalike. Niliwahi kusimulia story hapa ya mzee mmoja ambaye ulikuwa ukikutana naye asubuhi, yani wewe umetoka nyumbani wa kwanza, ukikutana naye asubuhi wa kwanza mkatazamana, anasema rudi nyumbani kapumzike, kwa sababu ukijidai kuendelea aidha utapata ajali au lazima litakutokea jambo. Kwa hiyo watu ukienda shamba utajikata tu, ukienda utapata shida. Kwa hiyo watu wamezoea kijijini na hatokitoki mara kwa mara, lakini akitoka siku hiyo wewe asubuhi ndio unatoka ukakutana naye uso kwa uso mkatazamana, rudi ndani. Na watu walikuwa wanafanya hivyo, wanatii kwa sababu kweli inatokea. Ana alama kwenye paji la uso ambayo inaamuru mamlaka kwa yule anayemwangalia asiye na alama. Sehemu ya pili kwenye nyayo za miguu. Nyayo za miguu. Ayubu sura ya 13 mstari wa 27. Nyayo za miguu, alama zinaweza zikawekwa mwilini kwenye nyayo za miguu. Ayubu 13 mstari wa 27 inatuambia namna hii. Ayubu sura ya 13 mstari wa 27. Alama zinaweza zikawekwa kwenye nyayo za miguu. Ndio maana watu wanaoroga pia wanachota mchanga kwenye nyayo. Kikanyaga anavizia, anachota mchanga kwenye nyayo. Kwa hiyo nini wanatafuta? Kwa sababu alama, nyayo ni muhuri. Lakini pia unajua Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Yoshua, Biblia imesema mara nyingi, popote utakapokanyaga unyayo wa miguu yako nimekupa kuwa milki yako. Kwa hiyo unyayo unaweka alama ya umiliki, ni muhuri, ni muhuri. Ndio maana ukiona mtu anatembea peku usifikiri tu amejifanya chizi, anajua anachokifanya, ajifanya avae viatu, anajua anachokifanya wakati mara nyingi. Kwa hiyo 13 Ayubu mstari wa 27, Biblia inasema waitia miguu yangu katika mkatale, waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaamua mapito yangu yote. Mkatale ni kama vile kifungo, kama vile mtego. Unaweka miguu yangu kwenye mtego, unaamua mapito yangu yote. Alafu angalia, anasema wajiandikia alama Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Kwa hiyo nyayo inaweza ikabeba alama za utambulisho, alama za utambulisho. Kwenye akili, eneo la tatu, chapa zinaweza zikawekwa kwenye akili, na ukiwekewa chapa kwenye akili unakuwa una uzito wa kuchukua hatua. Mtu inatakiwa afanye maamuzi, lakini afanye maamuzi mzito wa kufanya maamuzi, wa kuchukua hatua ya jambo fulani mpaka linampita. Kama ni fursa imekuja, anajiuliza sana mpaka afanye maamuzi, fursa ishaondoka. Anakuwa ni mtu wa kukalili njia ile ile ya mafanikio. Yaani amejua ili afanikiwe njia ni moja, anakalili. Lakini Mungu amemuumba mwanadamu atumie akili. Mara nne kwenye Biblia imeandikwa ya kwamba mwenye haki yangu ataishi kwa imani yake, na imani unajua inahusisha akili kama tumevyofundishana. Kwa hiyo unaona mtu ambaye ni mzito kuchukua maamuzi, mtu ambaye amekariri namna ya kufanikiwa, huyo ujue akili yake imewekewa alama na inatumika upande wa giza. Wakorintho wa kwanza 15 mstari nafikiri wa 34, Biblia inasema mtumie akili ipasavyo, tutumie akili ipasavyo wala tusitende dhambi. Kwa hiyo kuna namna sahihi ya kutumia akili jinsi inavyofaa ili usitende dhambi, na kwa hiyo akili inaweza ikawekewa giza. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema kuna watu ambao nuru ya Injili haiwezi kuwazukia. Kwa nini? Kwa sababu wametiwa uzito, wametiwa muhuri, wametiwa giza katika fikra zao. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukia nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo wamepofushwa kwenye fikra, fikra zao zimetekwa, fikra zao zimepofushwa ili wasitumie akili yao jinsi ipasavyo. Luka sura ya 24 mstari wa 40 nafikiri na 5, sikumbuki vizuri, lakini Luka 24 mstari wa 45, moja ya maombi Yesu aliwaombea. Ngoja tufungue pale Luka 24 mstari wa 44 au 45, akawaombea hawa wanafunzi. Kwa nini? Akili zao zifunguliwe ili wapate kuelewa na maandiko. Luka 24 mstari wa 45, Biblia inasema ndipo akawafunulia akili zao. Maana yake zilikuwa zimefunikwa, zilikuwa zimefungwa na nini? Na michoro na alama na chapa, zimewekewa chapa, zimewekewa muhuri. Anasema wakawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa hiyo hawaelewi, wazito, akili imefungwa, akili imefungwa. Umemsikia jana Bibi Vero anasema hata mwandiko wake umekuwa mzuri, mzito kuandika, anafeli darasani, unafikiri ni yeye? Chapa, alama, michoro vilivyowekwa vinazuia asifanye kazi yake sawa sawa. Kwenye kitabu cha Waamuzi, Gideon, unakumbuka, anatokea anaambia, shujaa, lakini mzito, anasema kama mimi ni shujaa, mbona familia yetu ndio maskini? Anaanza kuleta hoja ambazo kimsingi zisingetakiwa kuwepo, lakini unaona uzito wa kuchukua maamuzi. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua hilo. Unaweza kusoma pia Warumi sura ya 11 mstari wa 33, nayo inatufundisha jambo hilo. Pia zinaweza zikawa kwenye nafsi. Chapa mwilini, sehemu ya 4, zinaweza zikawa kwenye nafsi yako, kwenye nafsi yako. Nakumbuka Mwanzo sura ya 2:7, Mungu akampulizia mwanadamu pumzi, naye akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo nafsi inaweza ikawekewa chapa au mihuri ya umiliki wa giza au wa uharibifu, na maisha yako yakawa ni magumu. Lakini ukisoma Warumi sura ya 7, Biblia inatuambiaje? Warumi sura ya 7 mstari ule wa 16 na kuendelea, Biblia inasema namna hii. Warumi sura ya 7 mstari wa 16, lakini kama nikilitenda lile nilichukialo ndilo nililolitenda, lakini kama nikitenda lile nilisilolipenda na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa hiyo nafsi inaweza ikatekwa, ikawekewa alama na ukawa unafanya usilolipenda. Ukiendelea kusoma ile mistari yote kule mbele inazungumza namna hiyo ya kwamba iko sheria ambayo inafanya vita ndani yangu, ambayo kama Mungu alivyosema ameandika sheria kwenye mioyo yetu, Upande wa giza nao wanaweza wakaandika, na kwa hiyo nafsi ikawa imetekwa. Ufanyi unalolipenda, ufanyi unalolipenda, unatumikishwa sio kwa sababu unapenda, kwa sababu nafsi imetekwa na imewekewa muhuri ya kwamba inatakiwa itumike kwenye huo upande. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3 naye inatuonyesha nafsi inaweza ikawekewa alama. Waebrania sura ya kwanza ule mstari wa 3, Biblia inasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi. Umeona, chapa ya nafsi yake. Kwa nafsi inaweza ikawekewa chapa, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu. Chapa ya nafsi. Nafsi inaweza ikatekwa kwa kuwekewa chapa. Mwisho mikononi. Mwisho, sehemu ya mwisho kwa leo, ili tupate muda wa kuomba. Chapa, alama, mihuri inaweza ikawekwa mikononi. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4. Umeona chapa inaweza ikawekwa kwenye mikono. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4, Biblia inasema kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Kwa hiyo unaona chapa, na mpinga Kristo ataweka chapa kwenye paji la uso, ile namba 666 itawekwa kwenye mikono. Chapa inaweza ikawa kwenye mikono, kwenye miguu pia, kama ambavyo tumekwisha kuona chapa inaweza ikawekwa kwenye miguu. Kwa hiyo maeneo mbalimbali, shetani anaweza kaweka chapa, anaweza kaweka alama, anaweza kaweka muhuri, anaweza kaweka kifuniko. Iko pia vifuniko vya kichawi kwenye maeneo mbalimbali ya mwili kulingana na vile anavyotaka kumtumia mtu, na vinakuwa ni utambulisho wa kudumu katika ulimwengu wa giza mpaka huyu mtu atakapokombolewa. Unaweza ukawa umeokoka lakini bado una alama. Kumbuka nimekuambia kuokoka na kukombolewa ni hatua mbili tofauti. Unatakiwa uokoke roho yako, lakini mwili unatakiwa ukombolewe. Kwa hiyo unahitaji ukombozi, na moja ya jambo tunalifanya leo, kufuta kila chapa, futa kila chapa, kila alama, kila mihuri ya kichawi inayofanya ufuatiliwe, inayofanya ufuatiliwe. Hiyo inakuwa ni pointi za ibilisi kurudi na kuweka mateso kwenye maisha yako. Unahitaji kuzifuta. Wanyama kama mbwa, kama paka, kila wanapotembea ili wasipotee wakati wanarudi, wanafanya jambo hili, wanaweka alama. Anaweka alama. Mwingine unaona anatembea ulimi huko nje kama anadondosha mate, ni sehemu sawa ya kupata hewa, lakini pia mate anayodondosha ni alama, anaacha harufu. Mwingine anatembea baada ya muda fulani unaona anakojoa, unajiuliza huu mkojo hauishi, paka anakojoa kila dakika ngapi, mbwa kila dakika ngapi yeye amekojoa. Wewe unaona kama amejifurahisha au amebana mkojo, mwenzako anaweka alama, anaweka alama. Ukimwacha kokote, atakapoanza kurudi anapita ananusa, ananusa, ananusa alikopita, anafika kokote utakakokuwa umemwacha, kwa sababu ameweka alama. Ndivyo mapepo yalivyo, ndivyo ulimwengu wa giza ulivyo. Nikupe mistari kadhaa ya kusimamia, alafu tuende kwenye maombi. Nikupe mistari kadhaa ya kusimamia, alafu tuende kwenye maombi. Zaburi ya 91 mstari wa 3. Tusimamie kwanza Zaburi ya 91 mstari wa 3, na Biblia inasema namna hii. Zaburi ya 91 ule mstari wa 3, Biblia inasema namna hii. Zaburi ya 91 mstari wa 3 inasema, maana yeye atatuokoa, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji katika tauni iharibuyo. Na hili iwe ni fungu letu na fungu lako katika jina la Yesu, ya kwamba kila mtego wa mwindaji Mungu tunavyoomba jioni ya leo akuokoe katika jina la Yesu Kristo. Aokoe watoto wetu na familia zetu katika kila mtego, ikiwemo michoro, alama, Kila chapa ya kichawi ambayo imekuwa ni mtego kwenye maisha yetu, tunavyoomba Mungu asikie maombi yetu, tuifute, akubali damu yake, tuitumie kufuta hiyo michoro na tuokoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Isaya sura ya 49 mstari wa 15. Isaya sura ya 49 mstari wa 15. Biblia inasema namna hii, anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kumsahau, lakini fungu lako liwe ni hili, ya kwamba Mungu asikusahau kwa sababu wewe ni mwana wake katika ufalme wake, katika jina la Yesu. Kama kuna alama yoyote, kuna michoro yoyote, kuna chapa zozote ambazo zilifuta utambulisho wetu kama wana wa Mungu, Mungu arejeshe mihuri na chapa zake kwenye miili yetu na nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama tunasimama kwa niaba ya mtu yoyote, tunataka okoke, tunataka mpokee Kristo na amewekewa alama na chapa za kichawi, huyu tumkumbushe Mungu ya kwamba ni mtoto wake, na tunajua Mungu hawezi kusahau watoto wake. Arejee kwa huyo mtu, ahuishe na amkumbuke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sura ya 26 Isaya mstari wa 14. Sura ya 26 Isaya mstari wa 14. Sura ya 26 Isaya mstari wa 14. Tunavyoomba unaweza ukapitia hii mistari, ukapita mistari ukawa unaikiri. Anasema wao wamekufa, hawataishi, wamekwisha kufariki, hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewajilia na kuwaangamiza na kuupoteza ukumbusho wao. Hii iwe ni fungu la kila mtesi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kila aliye mtesi, awe mchawi, awe msihiri, awe mwabudu sanamu, tunamtangazia ya kwamba kwa maombi haya yaliyotamkwa hapa awe ni fungu lake, au amekufa katika jina la Yesu, hataishi katika jina la Yesu. Hilo liwe ni fungu lake, awe amekwisha kufariki katika jina la Yesu na hatafufuka tena, ili kuinua hayo mateso anayoleta kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amewajilia, na hili litakuwa ndilo fungu lao, na tupoteze kila ukumbusho wao kwenye maisha yetu kwa jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Haleluya. Angalia Isaya hapo hapo sura ya 62. Isaya hapo hapo sura ya 62 mstari wa pili, mstari wa pili. Biblia inasema Isaya 62 mstari wa pili na ule mstari wa 4, anasema na mataifa wataiona haki yako. Hili liwe ni fungu lako. Kila mtu asiyemtii Kristo aone haki yako katika jina la Yesu. Na wafalme wote watauona utukufu wako katika jina la Yesu. Na utaitwa jina jipya kuanzia leo litakalotajwa na kinywa cha Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila muhuri, ishara, alama, chapa iliyokutambulisha kwenye upande wa giza tunaifuta jioni ya leo, na unapewa jina jipya ambalo hilo litatambulika katika ulimwengu wa nuru na kukupa ushindi na familia na watoto, waumini wenzetu, raia wenzetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mstari wa 4, hutaitwa tena aliyeachwa katika jina la Yesu. Watoto wako hawataitwa tena walioachwa katika jina la Yesu. Wala nchi yako, ardhi yako, nyumba yako, biashara yako haitaitwa tena ukiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana amekufurahia na nchi yako itakuwa na matunda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hiyo imekuwa sehemu yako. Kila ukuta, kila utando uliotandwa kwenye akili yako, kila ngome iliyotengenezwa kwenye akili yako, tunaibomoa jioni ya leo kwa damu na jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama kwa miguu yako, tumtolee Mungu sadaka. Twende tutumie muda uliobaki kwa maombi. Tumie muda uliobaki wa maombi. Nasisitiza tena, hakikisha unapata muda wa kuomba kama tulifundisha na jana usiku. Pata muda wa kuomba, hakikisha kama tumeomba nusu saa, tafuta angalau nusu saa nyingine uwe na sali moja la maombi. Kupa mistari mingi ya kusoma na kutafakari ili kupanua uelewa wetu na kuhakikisha kwamba tunaomba kwa maarifa. Hakikisha unaomba. Maombi yasiishie hapa, yaendelee hata baada ya hapa. Karibu kwa ajili ya wimbo na Na kabla ya wimbo tuombe kwa ajili ya sadaka zetu. Andaa sadaka yako, unaweza kusimama, tuombe kwa ajili ya sadaka zetu ili tuanze kumtolea Mungu matoleo yetu na kwenda kwenye maombi. Bwana Yesu, nakushukuru sana siku ya 36, wewe umekuwa ni mwaminifu. Jina lako ni kuu katika uweza. Asante kwa ajili ya baraka ya mwilini na za rohoni ambazo umetupa. Tunakuja mbele zako na sadaka, hatukuja mikono mitupu. Na Mungu, muda wetu pia tunautoa kwa ajili ya kuja kwako kwa kufunga na kuomba, ni sadaka yetu kwako. Pokea sadaka ya miili yetu, muda wetu na fedha ambazo tumekuja nazo kwako. Na e Bwana, ukumbuke shida zetu, utujibu sawasawa na uradhi wa mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunaomba tukuamini, na wote tuseme amen. Amen. Karibu kwa wimbo tutoe sadaka zetu.
Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini pa msalaba.
Msalaba
Asili
asili ya mema, nitatua mzigo
nina uzima,
nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
njooni
Tuseme Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante sana.
Asante sana kwa ajili ya siku hii ya 36 ya kuja mbele zako maombi na shukrani zetu kwa njia ya sadaka.
kwa ajili ya siku hii, ya kuja mbele zako, kwa na shukrani zetu, Sema, e Bwana, nimesikia neno lako, nimepata haya maarifa,
E Bwana, nimesikia neno lako, nimepata haya maarifa
ambayo yamkini,
ambayo yamkini
sikuwa nayo, na sikuyatumia, Nakushukuru e Bwana,
sikuwa nayo na sikuyatumia. Nakushukuru e Bwana kwa kuruhusu kusikia, kuelewa na kuyatumia haya maarifa ili kuleta ushindi katika maisha yangu.
kusikia, kuelewa, na kuyatumia, haya maarifa, ili kuleta ushindi, katika maisha yangu, Sema, e Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ajili yangu, kwa niaba ya watoto wangu, kwa niaba ya mume wangu, kwa niaba ya mke wangu, kwa niaba ya ndugu zangu, ninaomba toba, ninaomba rehema, ya kwamba inawezekana, sikufanya sawasawa, sikusimama kwenye zamu yangu, ili kuharibu, na kukataa, kuwa chini ya utumwa, wa alama, chapa, mihuri, ya kichawi, na ya uharibifu, Lakini leo, nimejua, ya kwamba yuko michoro, ziko alama, ambazo upande wa giza, wanatumia, na wanaweza kutumia, kutesa maisha yangu, kuleta uharibifu, kwenye maisha yangu, na familia yangu, na ukoo wangu, Sema unirehemu e Bwana, maana sikusimama kwenye zamu yangu, Lakini leo, lakini leo, nimetambua, nimejua siri hii, nami e Bwana, nakuja mbele zako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya msalaba, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, naomba ukubali, ya kwamba damu yako, msalaba wako, na neema iliyofunuliwa, pale msalabani, kwa njia ya rehema, inisaidie
E Yesu, naomba rehema, naomba toba, naomba rehema, naomba toba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa ajili yangu, kwa niaba ya watoto wangu, kwa niaba ya mume wangu, kwa niaba ya mke wangu, kwa niaba ya ndugu zangu, ninaomba toba, ninaomba rehema ya kwamba inawezekana sikufanya sawasawa, sikusimama kwenye zamu yangu ili kuharibu na kukataa kuwa chini ya utumwa wa alama, chapa, mihuri ya kichawi na ya uharibifu. Lakini leo nimejua ya kwamba ipo michoro, zipo alama ambazo upande wa giza wanatumia na wanaweza kutumia ili kutesa maisha yangu, kuleta uharibifu kwenye maisha yangu na familia yangu na ukoo wangu. Unirehemu e Bwana, maana kusimama kwenye zamu yangu. Lakini leo, lakini leo nimetambua, nimejua siri hii, nami e Bwana nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya msalaba nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, naomba ukubali ya kwamba damu yako, msalaba wako na neema iliyofunuliwa pale msalabani kwa njia ya rehema Inisaidie kufuta kila alama, kila michoro, kila chapa za uharibifu kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kila alama, kila michoro, kila chapa, za uharibifu, kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Sema pale nilipolala, na adui akaweka michoro, akaweka chapa, akaweka alama, za uharibifu, kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa ukoo wangu, kwa waumini wenzangu, kwa raia wenzangu, Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, Lakini sasa, lakini sasa, ni macho, nakuja mbele zako, kwa damu ya mwana ya kunyunyiza, Nafuta hiyo michoro, nafuta hizo alama, nafuta hiyo michoro, nafuta hizo alama, nafuta hizo chapa, mwilini mwangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye paji langu la uso, kwa damu ya Yesu, kwenye nyayo za miguu yangu, kwa damu ya Yesu, kwenye akili zangu, za watoto wangu, kwa damu ya Yesu,
Pale nilipolala na adui akaweka michoro, akaweka chapa, akaweka alama za uharibifu kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa ukoo wangu, kwa waumini wenzangu, kwa raia wenzangu. Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu. Lakini sasa, lakini sasa ni macho, ninakuja mbele zako kwa damu ya mwana kondoo ya kunyunyiza. Nafuta hiyo michoro, nafuta hizo alama, nafuta hiyo michoro, nafuta hizo alama, nafuta hizo chapa mwilini mwangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye paji langu la uso, kwa damu ya Yesu, kwenye nyayo za miguu yangu, kwa damu ya Yesu, kwenye akili zangu, za watoto wangu,
Kwa damu ya Yesu,
za waumini wenzangu, kwa damu ya Yesu, Nafuta hizo alama, nafuta hivyo vifuniko, futa hiyo mihuri, ya uharibifu, kwenye nafsi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye mikono yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kila alama, kila chapa, za uharibifu, kwenye moyo wangu, nazifuta, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kila alama, kila chapa, kila michoro, ya uharibifu, kwenye familia, kwa watoto, kila alama, kila chapa, kila michoro, ya uharibifu, kazini, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, sema naifuta, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema kila alama, ya uharibifu, kila mchoro,
za waumini wenzangu, kwa damu ya Yesu. Nafuta hizo alama, nafuta hiyo vifuniko, futa hiyo mihuri ya uharibifu kwenye nafsi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye mikono yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila alama, kila chapa za uharibifu kwenye moyo wangu nazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila alama, kila chapa, kila michoro ya uharibifu kwenye familia, kwa watoto, kila alama, kila chapa, kila michoro ya uharibifu kazini, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila alama ya uharibifu, kila mchoro wa uharibifu, kila chapa, kila nembo ya uharibifu kwenye nguo zangu, kwenye viatu, kwenye kitanda, kwenye TV, kwenye sufuria na vyombo vingine vyote, ndani kwangu, ofisini, kwenye huduma, kila alama ya umiliki, ya ukumbusho, ya mamlaka, kwenye mali zangu,
kila chapa, kila nembo, ya uharibifu, kwenye nguo zangu, kwenye viatu, kwenye kitanda, kwenye TV, kwenye sufuria, na vyombo vingine ndani kwangu, ofisini, kwenye huduma, kila alama, ya umiliki, ya ukumbusho, ya mamlaka, kwenye mali zangu, au ninazotumia, au ninazotumia, iliyo ya uharibifu, sema ninaifuta,
au unazotumia, au ninazotumia
Naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta
kwa damu ya Yesu, ninaifuta, kwa damu ya Yesu, Kila alama,
kwa damu ya Yesu.
kila alama, kila chapa ya uharibifu kwenye vyakula, vya kununua, navyotumia, navyotumia, naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kila chapa, ya uharibifu, kwenye vyakula, vya kununua, ninavyotumia, ninavyotumia, ninaifuta, kwa damu ya Yesu, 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 Sema ninachukua, chapa, za Kristo, kwenye mwili wangu, ninachukua, chapa, za Kristo, kwenye nafsi yangu, kwenye akili yangu, kwenye utashi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moyoni mwangu, kwa damu ya Yesu, Sema nakupanda, ee Kristo, kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu, Sema kila alama, kila alama, inayonitambulisha, na kufanya nifuatiliwe, na nguvu za giza, ninaifuta, ninaikana, kwenye maisha yangu, ninaitamka, ya kuwa ni najisi, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Sema ee alama, ee michoro, ya kichawi, ee chapa, za kishirikina, toeka kwangu, toeka kwangu,
Tunachukua chapa za Kristo kwenye mwili wangu, ninachukua chapa za Kristo kwenye nafsi yangu, kwenye akili yangu, kwenye utashi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moyoni mwangu, kwa damu ya Yesu. Nakupanda, ee Kristo, kwenye moyo wangu, kwenye moyo wangu. Kila alama, kila alama inayonitambulisha na kufanya nifuatiliwe na nguvu za giza, ninaifuta, ninaikana kwenye maisha yangu, ninaitamka ya kuwa ni najisi kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee alama, ee michoro ya kichawi, ee chapa za kishirikina, toeka kwangu, toeka kwangu, Toweka kwangu.
Kwangu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema michoro.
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 Ya uharibifu.
Ya uharibifu.
Kwenye nyumba yangu.
Kwenye nyumba yangu.
Ninakufuta.
Ninakufuta.
Kwa damu ya Yesu.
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 Michoro.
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 Ya uharibifu.
Ya uharibifu.
Kwenye ndoa yangu.
Kwenye ndoa yangu.
Ninakufuta.
Ninakufuta.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Michoro.
Michoro.
Na alama.
Na alama.
Za uharibifu.
Za uharibifu.
Kwenye uchumba.
Kwenye uchumba.
Nazifuta.
Nazifuta.
Kwa damu ya Yesu.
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 Kila kazi.
Kila kazi.
Ya uharibifu.
Ya uharibifu.
Wa ibilisi.
Wa ibilisi.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Nazifuta.
Nazifuta.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Sema natia upofu.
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 Kila kazi ya giza.
Kila kazi ya giza.
Kila kazi ya giza.
Kila kazi ya giza.
Inayofuatilia.
Inayofuatilia.
Michoro.
Michoro.
Na alama.
Na alama.
Za uharibifu.
Za uharibifu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Sema hiyo kazi ya giza.
Hiyo kazi ya giza.
Iwe shetani mwenyewe.
Iwe shetani mwenyewe.
Malaika zake.
Iwe malaika zake.
Hiyo kazi ya giza.
Hiyo kazi ya giza.
Naitia upofu.
Naitia upofu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Sema akili za giza.
Kwa damu ya Yesu. Akili za giza.
Akili za giza.
Akili za giza.
Nazitamka.
Nazitamka.
Kufunga ufahamu wake.
Kufunga ufahamu wake.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Hizo alama.
Hizo alama.
Hiyo michoro.
Hiyo michoro.
Ya uharibifu.
Uharibifu.
Waliotumia.
Walioitumia.
Hawataiona tena.
Hawataiona tena.
Imegeuzwa.
Imegeuzwa.
Kuwa chapa za Kristo.
Kuwa chapa za Kristo. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Kwa damu ya Sema ee shetani.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ee shetani, nimekukataa na kazi zako zote Katika jina la Yesu.
Nimekukataa. Kazi zako zote. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Ifanye utakaso Kwenye maisha yangu, Kwa watoto wangu.
Ifanye utakaso. Kwenye maisha yangu. Kwa watoto wangu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Ifanye utakaso Kwenye kazi yangu.
Ifanye utakaso. Kwenye kazi yangu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Ifanye utakaso Kwenye biashara yangu, Kwenye huduma yangu.
Ifanye utakaso. Kwenye biashara yangu. Kwenye huduma yangu. Kwa jina la Yesu.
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 Sema kila mitego.
Kila mitego Ya uharibifu Ninaiharibu Kabla haijaniharibu.
Ya uharibifu. Ninaiharibu. Kabla haijaniharibu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema kamba za mauti.
Kamba za mauti, Kamba za kuzimu Hazina nguvu tena Katika maisha yangu.
Kamba za kuzimu. Hazina nguvu tena. Katika maisha yangu. Kupitia michoro.
Kupitia michoro, Kupitia alama, Kupitia ishara.
Kupitia alama. Kupitia ishara. Katika jina la Yesu.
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 Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo, Mtu yoyote, Roho yoyote Ya uharibifu Isinitaabishe.
Mtu yeyote. Roho yoyote. Ya uharibifu. Isinitaabishe. Isinitaabishe.
Isinitaabishe.
Maana nachukua.
Maana nachukua Moyoni mwangu, Mwilini mwangu, Chapa zake Kristo.
Moyoni mwangu. Mwilini mwangu. Chapa zake Kristo. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sema nami nimemshinda.
Nami nimemshinda Huyo mwovu kwa damu ya mwana kondoo Na kwa neno hili La ushuhuda Ya kwamba mimi ni mshindi Katika jina la Yesu.
Huyo mwovu. Kwa damu ya mwana Kwa neno hili. La ushuhuda. Ya kwamba mimi ni mshindi. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Endelea na maombi, endelea kuomba.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu ninafuta kila chapa, ninafuta kila chapa kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya Yesu, kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya Yesu, kila chapa mwilini mwangu, kila chapa kwenye moyo wangu, kila chapa kwenye moyo wangu ninaifuta kila chapa, kila alama kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye paji la uso, kila chapa, kila chapa ya ibilisi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninaifuta hiyo alama yoyote ya kichawi ambayo nimewekewa kwenye mwili wangu, hiyo alama yoyote ya kichawi niliyowekewa kwenye mwili wangu ninaifuta hiyo alama, ninaifuta hiyo alama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu niliyowekewa Toka nikiwa tumboni mwa mama, katika jina la Yesu, niliyowekewa wakati wa kuzaliwa, wakati wa kunyonya, hiyo alama ya kichawi, sikupata maziwa ya mama vile ipasavyo.
Kwa damu ya Yesu Kristo futa kila alama, futa kila chapa kwa damu ya Yesu
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, ninaachilia damu ya Yesu, hiyo alama ya kichawi ambayo inafata vizazi na vizazi, kwa damu ya Yesu leo ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta hiyo alama, hiyo alama kwenye moyo, kwenye uso, kwenye miguu, kwenye mikono, alama yoyote, alama yoyote ya kichawi iliyonifuatilia, iliyowekwa kwenye ukoo wangu, iliyowekwa kwenye familia, iliyowekwa kwenye mtaa wangu, iliyowekwa kwenye mkoa wangu, iliyowekwa kwenye biashara yangu, iliyowekwa kwenye kazi yangu, hiyo alama ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kichawi, kwa damu ya Yesu Kristo kila vifuniko vya giza ninavifuta, kila vifuniko vya giza navifuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inafutwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Raba sata raba kuya, manda raba kuya bashata, raba sata raba kuya, manda raba kuya bashata, raba sata raba kuya, manda raba kuya bashata, ribo sata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata raba kuya, ribo sata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata raba okora kanda raba shata, manda raba kuya bashata, ribo sata raba kuya, manda raba kuya bashata, raba sata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata raba kuya, ribo sata raba kuya, manda raba kuya bashata, ribo sata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata, robo sata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata raba kuya, manda raba kuya bashata raba kuya, raba sata raba kuya, manda raba kuya bashata, ribo sata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata raba sata, raba sata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata, ribo sata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata raba kuya, raba sata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata raba sata, rinda raba kuya bashata raba sata, manda raba shata raba kuya, manda raba kuya bashata,
Chapa zote za ibilisi alizoziweka mwilini mwangu ninazifuta, ninazifuta hizo chapa, hizo chapa, hizo chapa, hizo chapa za kimagonjwa walizoziweka wengine kupitia presha ni chapa, ni chapa. Wengine homa za mara kwa mara ni chapa. Kwa damu ya Yesu leo tunafuta hizo chapa, tunafuta hizo chapa, tunafuta hizo chapa. Roho za kulisi ni chapa, tunazifuta hizo chapa, tunazifuta hizo chapa kwenye miili yetu. Alama zote za kipepo, alama zote za kipepo, alama zote ibilisi ulizotumia ambazo wachawi wamenitambua kwa hizo alama, leo ninayo damu ya Yesu. Mimi niliye mwana wa Mungu ninayo damu ya Yesu. Nafuta hizo alama, nafuta hizo alama kwenye mwili wangu, kwenye roho yangu, kwenye nafsi yangu. Nafuta hizo alama, nafuta hizo alama, nafuta hizo alama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Alama zote za kiganga nilizowekewa, hizo chale kwenye paji la uso, hizo chale kifuani, hizo chale kwenye ulimi, hizo chale miguuni, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
manda raba kuya bashata raba kuya, ribo sata raba kuya, oko raba shata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata, ribo sata raba kuya, manda raba kuya bashata raba kuya, ribo sata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata raba ribo sata raba kuya bashata raba rinda raba kuya bashata raba manda raba kuya bashata raba kuya, manda raba kuya bashata raba, raba sata raba kuya bashata, manda raba bashata raba kuya, oko raba sata raba sata raba kuya, manda raba kuya bashata raba kuya, iko raba shanda raba kuya, ribo sata raba kuya bashata, manda raba kuya bashata raba kuya, raba sata raba kuya, rinda raba kuya bashata raba kuya, rinda raba kuya bashata raba kuya, manda raba kuya bashata raba kuya, raba sata raba kuya bashata raba
Hizo chale kwenye mbavu zangu, hizo chale za mgongoni, kwa damu ya Yesu, hizo chale nazifuta leo, nazifuta leo. Mimi niliye mwana wa Mungu ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, ninainyunyiza, ninainyunyiza kwenye kifua, kwenye uso, kwenye nafsi, kwenye mwili, kwenye roho, kwenye miguu, nanyunyiza damu ya Yesu. Mimi niliye mwana wa Mungu nafuta hizo chapa, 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 chapa zote zilizowekwa za kulisi kwa mababu kwamba ilitumika ni alama ya kupiga hii familia yetu, nafuta hizo chapa leo. Nina damu ya Yesu, nafuta hizo chapa, nafuta hizo chapa kwa damu ya Yesu, nafuta hizo alama, nafuta hizo alama walizoniwekea, makovu yote, makovu yote, makovu yote yaliyotokea kwenye mwili wangu, kwenye kichwa, kwenye moyo, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye tumbo, hayo makovu ya kipepo, hayo makovu ya umaskini ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta leo, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
manda raba kuya bashata raba kuya, manda raba kuya bashata, raba sata raba kuya, manda raba kuya bashata, ribo sata raba shata raba kuya, manda raba kuya bashata raba kuya, rinda raba kuya bashata raba kuya, manda raba kuya bashata raba shata raba kuya, manda raba kuya bashata raba kuya, rinda raba kuya bashata raba kuya, manda raba kuya bashata raba, manda raba kuya bashata raba kuya, manda raba rinda raba kuya bashata raba kuya, raba sata raba shata raba shata raba, manda raba kuya bashata raba kuya, manda raba kuya bashata raba kuya, raba sata raba shata raba kuya, rinda raba shata raba kuya bashata raba kuya, manda raba kuya bashata raba kuya, manda raba kuya bashata raba kuya, rinda raba kuya bashata, raba shata
Makovu yote yaliyokuwa ni alama ambayo shetani anayatumia kupanda mbegu yake, kuleta vita juu yangu, kunirudisha nyuma nisione fursa, hayo makovu, hizo alama, hizo chapa leo ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta hizo chapa, ninafuta hizo chapa kwenye mwili wangu wote, nafuta hizo chapa kwenye mwili wangu wote, nafuta hizo chapa, nafuta hizo alama. Nayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu.
manda raba shata raba kuya, manda raba kuya bashata raba kuya, manda raba
Nafuta hizo chapa kwenye malango yangu, nafuta hizo chapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chapa ya adui, kila chapa ya ibilisi, kila chapa yako shetani, leo nina damu ya Yesu, naifuta, ninaifuta, ninaifuta. Haijalishi ya kwamba imekaa kwangu miaka mingapi, haijalishi ya kwamba imenikamata kwa muda gani, leo Ninayo damu ya Yesu. Leo ninayo damu ya Yesu. Kwa idadi ya miaka ulionitesa, uliopitia kwenye hiyo chapa, kwa damu ya Yesu leo ninafuta, leo ninafuta. Wachawi wa kwenye mtaa wangu kama walikuwa wanatumia hiyo chapa kama mlango wa kunishika, leo ninafuta, leo ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta, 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 ninafuta katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo ninafuta hiyo chapa waliokuwa wanaitumia hata kule kwenye mkoa nilikotoka, walikuwa wakinipata kutumia hiyo chapa, kutumia hiyo alama. Kwa damu ya Yesu leo nafuta, nafuta hiyo chapa, nafuta hiyo chapa, nafuta hiyo chapa, ninaifuta hiyo alama, ninafuta hiyo alama katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Alama zozote, alama zozote, alama zozote zilizopigwa wakati nimelala, wakati nikiwa tumboni, kwa kujitakia mwenyewe, nilipoenda kwa waganga wakaniweka hizo alama, wachawi kwa kutokujua wakaweka hizo alama. Leo ninafuta, leo ninafuta, leo ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninafuta. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, ninayo mamlaka, ninayo mamlaka, nayo mamlaka ninayatumia mikononi mwangu nikiwa na damu ya Yesu. Nafuta hizo chapa, nafuta hizo chapa kwenye ukoo wangu, nafuta hizo chapa kwenye familia, kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, nafuta hizo chapa, nafuta hizo chapa, nafuta hizo chapa, nafuta hizo chapa katika jina la Yesu. Chapa yoyote, alama yoyote, nyayo yangu walipoichukua wakafanya ni alama ya kunitesa, ya kunifunga, leo hii damu ya Yesu, damu ya Yesu inafuta, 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 inafuta. Mikono yangu wameniwekea alama kwenye viganja katika jina la Yesu. Leo ninafuta hizo alama zote. Wameweka alama zao kwenye viganja, hata fedha yangu ikija mkononi inapukutika, inakuwa hasara. Wameweka alama ya chuma ulete, ninafuta leo, ninafuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta hizo alama zote, nafuta hizo alama zote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo ninafuta hizo alama zote, nafuta hizo alama zote. Wameweka utambulisho kwenye uso, alama za kwenye uso, roho ya kukataliwa, kila anayeniona anaona hiyo alama, mauti inaona hiyo alama, inajua mimi ni wake, inapata ujasiri wa kunifuatilia. Ninafuta hiyo alama, mauti hutaniona tena, roho ya kukataliwa hutaniona tena, mikosi na balaa hutaniona tena, maana hiyo alama ulioitumaini imefutwa, imefutwa, imefutwa. Kila muhuri, kila mihuri yoyote ile iliyopigwa mwilini mwangu ambayo ina utambulisho wa kumilikiwa, wa kumilikiwa na Ibilisi, hiyo mihuri nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafuta hiyo mihuri, nafuta hiyo mihuri, nafuta hiyo mihuri kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mihuri yote ya umiliki wa Ibilisi ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mihuri yote ambayo inaonyesha umiliki wa upande wa giza ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Umiliki wenu ndani yangu ninauondoa, ninauondoa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Huo umiliki wa kipepo ninauondoa, ninauondoa huo umiliki, hizo chapa za kumilikiwa na uovu ninaondoa, ninafuta hiyo dhambi inayonifuatilia mara kwa mara, kwa sababu kuna umiliki wa hiyo dhambi, huo muhuri wa hiyo dhambi uliopigwa kwenye mwili wangu, uzinzi unaojirudia rudia, tamaa mbaya inayojirudia rudia, hiyo muhuri wake ninaufuta kwa damu ya Yesu. Hiyo dhambi inayonitesa, inayonisababisha nashindwa kufikia wokovu wangu uliotimilifu, kwa damu ya Yesu, ambayo inatumia alama yoyote kwenye moyo, kwenye nafsi, ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafuta, nafuta leo, nafuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila alama, kila alama, kila nembo yoyote, alama yoyote ya kishirikina, alama yoyote ya giza, alama yoyote ya adui, ninaifuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kwa damu ya mwana kondoo nafuta hizo alama zote, nafuta hizo alama zote katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, alama zozote zile zilizokuja kwa namna yoyote katika jina la Yesu. Leo ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, inafuta hizo alama, alama za asili yangu, alama za ukoo wangu, alama za kikabila, alama za kikanda, alama za kimkoa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Utambulisho wowote wa kikabila ambao umeweka alama ndani yangu, ninafuta, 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 ninafuta hizo alama. Miungu ambayo inainuka inaangalia alama kwenye paji la uso, ninafuta hizo alama. Yamkini ziliwekwa kwa kufananishwa, ninafuta hizo alama, ninafuta hizo alama kwenye paji la uso, nafuta hizo alama kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nguvu za giza zote ambazo zinakutesa kwa damu ya Yesu kupitia michoro na alama za kichawi tunazifuta katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila ishara, kila ishara, kila alama za kichawi kwa damu ya Yesu Kristo ambazo zimewekwa juu ya nyumba yako, tunazifuta hizo alama kwa damu ya Yesu. Tunafuta hizo ishara kwa damu ya Yesu. Tunafuta hiyo michoro kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye hiyo miimo ya milango, kwenye hiyo miimo ya milango katika jina la Yesu. Kwenye nguzo za maingilio ya nyumba yako alama zimewekwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta hizo alama za kichawi, nasi tunasimika alama ya damu ya Yesu, alama ya damu ya Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo maingilio ya milango nyumbani, damu ya Yesu kwenye hayo maingilio ya milango ofisini, damu ya Yesu hayo maingilio ya milango kanisani, damu ya Yesu hayo maingilio ya milango yako ya kiroho katika maeneo mbalimbali ya riziki, damu ya Yesu kwenye hayo maingilio, kwenye hiyo miimo ya milango, kwenye hizo kingo, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye madirisha ya nyumba zako, ambako Ibilisi amesema atapita kwenye hayo madirisha na kuwakata watoto wako walioko ndani na vijana walioko njia kuu. Hayo madirisha tunanyunyiza damu ya Yesu. Hayatakuwa ishara, hayatakuwa alama ya nguvu za giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo mchoro wa nyumba yako, ramani ya nyumba yako uliocholewa imewekwa ishara na alama za giza bila wewe kujua. Kwa damu ya Yesu tunafuta hiyo michoro, kwa damu ya Yesu tunafuta hizo alama, kwa damu ya Yesu tunafuta hizo chapa za kichawi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo simu unayotumia, hayo mambo unayoangalia katika internet, kwa damu ya Yesu Kristo ambayo yamewekwa chapa, yamewekwa alama za kichawi, yamewekwa alama za kipepo, tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Macho yako tunayafuta kwa damu ya Yesu. Hizo mboni za jicho lako tunazitakasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mboni za jicho lako tunazitakasa kwa damu ya Yesu. Mboni za macho ya watoto wetu tunazitakasa kwa damu ya Yesu. Kila macho ya uovu na ishara za macho ya uovu, ishara za sura ya uovu, ishara za sura ya uovu tunazifuta kwa damu ya Yesu, tunazifuta kwa damu ya Yesu. Kila paji la uso linalokaribisha uovu kwa damu ya Yesu Kristo tunazifuta. Huo utambulisho wa kichawi umewekwa kwenye sura yako, kwenye sura ya watoto wetu, kwenye sura ya waumini wenzetu katika kanisa, kwenye sura ya wananchi wenzetu katika taifa, tunafuta hizo sura za kichawi, tambulisho wa uongo wa kichawi Kila wanapoonekana wanaonekana ni jamii ya ukahaba, kila wanapoonekana wanaonekana ni jamii ya mashoga, kila wanapoonekana wanaonekana ni jamii ya wasagaji. Hizo alama za kichawi zinazokaribisha uovu tunazifuta kwa damu ya Yesu, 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 tunazifuta kwa damu ya Yesu. Hazitakuwepo tena. Kila sura inayokaribisha uovu, kila chapa uliowekewa ya kukaribisha shida na ushawishi wa giza, tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaifuta kwa damu ya mwana kondoo, iwe ya kuzaliwa, iwe ya umbo ulilopewa, tunafuta hiyo chapa, tunafuta hiyo sura kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Tunafanya agano na macho yetu ya kwamba tutaangalia ubaya na kuuendea katika jina la Yesu. Kila sehemu iliyowekwa michoro, iliyowekwa chapa, iliyoweka ishara za kichawi, kila sehemu iliyowekwa michoro, iliyowekwa mihuri ya kichawi, macho yetu yatakapotazama, tunatia upofu hiyo michoro, tunatia upofu hizo ishara, tunatia upofu hilo giza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tujapotazama macho yetu yataona utakatifu, hayataona huo uchawi, hayataona huo uchafu, hayataona ushawishi wa kingono kwa damu ya Yesu Kristo. Vijana wetu wajapotazama hizo picha wataona utakatifu, fikra zao zitakuwa zimekombolewa katika jina la Yesu. Macho yao yatakuwa yamefanya agano na mtakatifu wa Mungu Kristo Yesu. Kwa damu ya Yesu, kila mtego wa michoro, kila mtego wa picha, kila mtego wa alama za kichawi za kishirikina unaotumika kupoteza fedha yetu, kila tukiona hizo alama tunanunua hivyo vitu, kila tukiona hizo chapa tunanunua hivyo vitu, kila tukiona machoro ya hayo majina tunajikuta tumenunua, kwa sababu ni michoro ya kichawi ya kupoteza fedha yetu, ya kuharibu hali yetu ya uchumi. Tunaiharibu hiyo michoro kwa damu ya Yesu. Hiyo kiu inayoletwa kwa hiyo michoro tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaiharibu kwa damu ya Yesu. Tunakataa kuwa chini ya utumwa wa hiyo michoro kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Michoro ya kwenye fedha, michoro ya kwenye fedha, michoro ya kwenye fedha, kwa damu ya Yesu Kristo, kila ubaya inaoleta tunaikataa na kuifuta kwa damu ya Yesu. Fedha zilizoandikwa kwa maneno tunazopokea zinakuja na nguvu ya uharibifu, tunafuta hayo maneno sasa yaliyopita na zijazo, tunazitakasa kwa damu ya Yesu, tunazitakasa kwa damu ya Yesu, tunazikomboa kwa damu ya Yesu. Michoro na uharibifu wa hizo fedha hautapita kwenye mioyo yetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ishara ya michoro na picha hizo shule wanazosoma watoto wetu, ishara ya michoro na picha za hizo taasisi na hayo makampuni wanakosoma watoto wetu, tunafuta hiyo michoro, tunafuta hizo ishara ya kwamba watoto wetu hawatakuwa chini ya hizo ishara, hawatakuwa chini ya hiyo michoro. Tunawaopoa kama ni kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Viapo vinavyoambatana na hiyo michoro, viapo vinavyoambatana na hizo ishara tunavifuta kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye ardhi zetu, kwenye ardhi zetu, hiyo michoro kwenye ardhi tunaifuta iliyo ya uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ardhi iliyoandika uharibifu, ikaandika tusiwe na watoto, ikaandika tusiwe na matunda, na hiyo michoro iliyoandikwa imebaki, tunaifuta kwa kidole cha Yesu, tunaifuta kwa kidole cha Yesu, kwa kuandika kwenye hizo ardhi ya kwamba sisi tumefanikiwa, ya kwamba sisi tutakuwa na usingizi mzuri, ya kwamba sisi hatutaonewa na nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo michoro kwenye maeneo ya nje ya uwazi wa nyumba zetu, hiyo michoro kwenye madirisha ya nyumba zetu, hiyo michoro kwenye bati la nyumba zetu inayokaribisha wachawi, nguvu za giza, waabudu sanamu, Mizimu na matambiko kututesa usiku kwa ndoto, kwa maono mabovu ya usiku, hiyo michoro kwenye bati tunaifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo michoro kwenye paa tunaifuta kwa damu ya Yesu. Hiyo michoro kwenye vitanda, shuka tunazolalia tunaifuta kwa damu ya Yesu. Tunaiamuru iondoke kwetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangaza uhuru kwa kila mmoja wetu. Kristo Yesu umesema watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako uko katikati yao, na umesema lolote tutakaloomba tukipatana wawili au watatu, hilo hakika utalifanya. Hapa tuko zaidi ya wawili e Bwana, tuko zaidi ya watatu e Bwana, tuko zaidi ya wanne e Bwana. Ni hakika ya kwamba utatimiza agano ambalo tunakuomba. Muonekanie kila mmoja wetu aliyepungukiwa na imani, tembea naye Bwana, namsaidie kwa imani yetu, katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu. Endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Msaidie dada aje mbele tena, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila alama, kila alama, kila alama ya ugonjwa, kila alama ya maonevu, kila vifungo vya kichawi na alama zake tunaziondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila usingizi, kila usingizi mzito wa kichawi umeweka kama ishara, tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maingilio ya milango yetu tunayakomboa kwa damu ya Yesu. Kila ubaya na uharibifu utakaokuja, moto kwenye hizo nyumba zetu, moto kwenye hayo maingilio yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila ishara, kila ishara na michoro, kila ishara na michoro ya giza, toweka kwa damu ya Yesu, toweka kwa damu ya Yesu, toweka kwa damu ya Yesu, toweka kwa damu ya Yesu. Huyu amekombolewa, ni mali ya Kristo, amechukua chapa za Kristo mwilini mwake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chapa za Kristo mwilini mwake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za Mungu ndani yako, hizo alama, hizo alama na michoro inayoleta uhalali wa kuendelea kuonewa na matatizo yanayojirudia, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya mwana kondoo. Pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya. Kila ubaya uliowekewa kwa alama ya vyakula tunaufuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza toweka, achia, ondoa alama zako, ondoa hapo nyumbani kwake, ondoa hapo nyumbani kwake, kwenye hiyo ardhi ya nyumbani, toa hizo alama, toa hizo alama kwa jina la Yesu. Kwenye mikono, kwenye mikono, moto kwenye hiyo mikono, moto kwenye viganja vya mikono, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Alama za kushika nazifuta, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alama, alama, alama za kushika, toweka, chia mikono yake, chia miguu yake, toweka hizo alama za kukanyaga hapo nyumbani kwa mzazi wake, kwa jina la Yesu. Moto kwenye hilo eneo, moto kwenye hilo eneo hapo anapoishi, toweka, ondoa hizo alama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye mikono, moto kupitia mikono, moto kupitia mikono. Hivyo vitu ulivyoshikishwa, tunaondoa hizo alama kwenye mikono kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hizo chapa ulizowekewa za giza tunazifuta na kuweka chapa za Kristo kwenye mikono kwa jina la Yesu. Moto kwenye hii mikono, moto kwenye hii mikono kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto kwenye hii mikono, moto kwenye hii mikono, hivyo viganja vya mikono, fingerprint ulizochukua, moto kwenye hizo alama za vidole, Moto kwenye hizo alama za vidole, ondoa, ondoa hizo alama, ondoa hizo alama, ondoa hizo alama, ondoa hizo alama, ondoa hizo alama kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inalipa kila fidia, kila fidia, kila fidia, kila fidia kwenye viganja, kwenye viganja, kwenye viganja, kila fidia kupitia viganja vya mikono, kila fidia inalipwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya giza, pokea fidia, pokea fidia, pokea fidia kwa damu ya Yesu, pokea fidia, ondoa, ondoa kwenye mikono kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kwenye mikono, kwenye viganja vya mikono na fingerprint kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka, chia, hauna nafasi tena kukaa kwenye huu mwili kwa damu ya Yesu. Ondoka kwenye mikono, ondoa, ondoa, ondoa hii viganja vya mikono, ondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto na misumari kama ya msalaba wa Kristo kwenye mikono na miguu kwa damu ya Yesu. Misumari, moto, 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 moto wa misumari kwenye hii mikono, moto na nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba kwenye mikono na miguu, moto, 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 toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia, toka, chia hii mikono, ganzi kwenye mikono, toka, toka, chia, aga uondoke upesi, toka, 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 upesi, upesi, nguvu ya msalaba wa Kristo, toka mkono, toka kwenye miguu, nguvu ya misumari ya msalaba wa Kristo, toka, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Chia, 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 chia kila uhalali uliopata kupitia mikono na miguu kwa kushika na kukanyaga hizo chapa na alama mlizoweka, nazifuta sasa kwa damu ya mwana kondoo. Moto kwenye mifupa yako, moto kwenye mifupa yako, misumari inayokushikilia naiondoa sasa, naiondoa sasa hiyo misumari iliyokushikilia, hiyo misumari kwenye hicho kitanda, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako zifanye hukumu, nguvu za Mungu ndani yako zifanye hukumu, nguvu za Mungu ndani yako zifanye hukumu, nguvu za Mungu ndani yako kwa jina la Yesu. Fire in your bones, moto kwenye mifupa yako, moto, moto kwenye mifupa yako, moto, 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 moto wa Yesu, moto mpaka kwenye tumbo lako, moto mpaka kwenye tumbo. Ondoa, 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 ondoa hizo alama kwenye mikono kwa jina la Yesu. Ondoa hizo alama, ondoa upesi, upesi, kusanya kila kilicho chako, ondoa, ondoa, ondoa hizo alama za kukanyaga, ondoa, ondoa, ondoa chawi wa kukanyaga, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ondoa, ondoa huo uchawi wa kukanyaga, ondoa, ondoa. Haya, kanyaga uondoe, kanyaga uondoe, haraka, kanyaga uondoe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa, ondoa, ondoa kwenye hiyo miguu, ondoa, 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 ondoa kwa jina la Yesu. Umeshika hatua zake, apige hatua, achia hizo hatua, achia hizo hatua, chukua unyayo wake, rudisha kwa damu ya Yesu, rudisha kwa damu ya Yesu. Moto kwenye unyayo, moto kwenye unyayo, moto kwenye unyayo, mzimu, achia huo unyayo, achia huo unyayo, achia huo unyayo, moto, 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 moto kwenye hizo unyayo. Nyayo wako ni moto, nyayo wako ni moto, moto kwenye unyayo wa miguu, moto kwenye unyayo wa miguu, moto kwenye nyayo za miguu yako, chia hii miguu, moto kwenye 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 hii miguu, moto, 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 moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, achia mpaka kwenye magoti yake, achia mpaka kwenye magoti, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Meiba hatua zake, rejesha hizi hatua, rejesha hizo hatua kwa damu ya Yesu, rejesha hizo hatua kwa jina la Yesu. Haraka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo duara mlilomfungia anatoka, anatoka, anatoka kwenye hilo duara kwa jina la Yesu. Anapiga hatua kwa jina la Yesu, anapiga hatua kwa jina la Yesu. Achia, achia hizo hatua, achia hizo hatua ya kwanza mpaka ya saba mliochukua, rudisha hizo hatua. Moja, rudisha hizo hatua, rudisha, rudisha, wepesi kwenye miguu, wepesi kwenye miguu, wepesi kwenye miguu, wepesi. Rejesha, rejesha hizo hatua zake mlizochukua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rejesha katika jina la Yesu. Wepesi, Wepesi, achia magoti, achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu kwa jina la Yesu. Achia hiyo miguu haraka, piga hiyo hatua ya kwanza, hatua ya pili, rejesha, rejesha, rejesha hizo hatua zake. Ya tatu, rejesha, rejesha, rejesha. Ya nne, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ya tano, rejesha hizo hatua, rejesha kwa jina la Yesu. Moto kwenye miguu, moto kwenye miguu na mikono yake, moto kwenye miguu. Ya hatua ya sita mliochukua, rejesha kwa damu ya Yesu, rejesha kwa damu ya Yesu. Achia hiyo miguu, achia hiyo miguu. Ya saba, hatua ya saba mliochukua, rejesha ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uharibifu mkamilifu ndani yako na madhabahu yako Ibilisi, uharibifu mkamilifu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nampa hatua ya nane, mwanzo mpya. Hatua ya nane, piga hiyo hatua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haitarudi nyuma tena katika jina la Yesu. Mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Kila mlilofunga tunalifungua, kila mlilofunga tunalifungua, kila mlilolifunga tunalifungua, kila mlilofunga tunalifungua, kila mlilofunga tunalifungua kwa damu ya Yesu. Toeka, toeka, toeka kwa damu ya Yesu. Mwanzo mpya, mwanzo mpya kwenye maisha yake na familia yake. Hii roho imenunuliwa kwa damu ya Yesu, imenunuliwa kwa damu ya Yesu, imekombolewa kwa damu ya Yesu na mmewe na familia yake. Hii roho imekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya thamani ya Yesu Kristo, damu ya thamani ya Yesu Kristo. Shetani sio miliki yako tena. Piga hatua ya nane, mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako binti, nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Pokea mwanzo mpya, pokea mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, kuinuliwa katika jina la Yesu. Kila giza mbele yako limefutwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila chakula cha nafsi ulicholishwa kimeondolewa cha uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lango la ndoto limetunzwa na kulindwa kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza kupitia lango la ndoto, chia, chia mama, chia mama, chia mama sasa. Peka kwenye hilo lango la ndoto, maono ya usiku, maono ya usiku naita maono ya uharibifu na ndoto za uharibifu. Sasa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye nafsi, kwenye nafsi, kwenye nafsi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Lango la ndoto tutalikomboa na kulinyunyizia damu ya Yesu. Muhuri iliyosimama ya damu ya Yesu naiweka kwenye hilo lango ya ndoto kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama una matatizo yanayojirudia rudia, una matatizo yanayojirudia rudia, yanaisha yanarudi, yanaisha yanarudi, sogea hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Una matatizo ambayo yanajirudia rudia, kama yanaisha yanarudi, yanaisha yanarudi, upati ushindi wa moja kwa moja, sogea mbele tuombe kwa ajili yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Uwe huru kuanzia sasa, uwe huru kuanzia sasa. Hivyo vifungo tumevifungua kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye nafsi yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Shika mkono juu, shika mkono yako juu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila shida na matatizo yanayojirudia kwenye maisha yako tunayafuta. Hizo chapa za kichawi, chapa za uharibifu zozote unazozijua usizojua, za kurithi zozote, za malango ya ukoo, chapa za uharibifu tunazifuta kwenye maisha yako. Kila alama ambayo imewekwa kwenye nafsi na mwili wako Inayoleta matatizo yanayojirudia tunaifuta kwa damu ya Yesu. Haitaonekana tena kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza na kazi ya ibilisi yoyote haitakuona tena kwa damu ya Yesu, na kuficha katika damu ya Yesu Kristo. Kuanzia sasa pokea nguvu ya kupiga hatua na kuendelea mbele katika jina la Yesu. Muda uliozunguka huo mlima yatosha. Hiyo alama ya kwamba unahitaji kukaa kwenye huo mlima pekee haipo tena. Sasa utapiga hatua na kuendelea mbele. Hayo mawe yaliyowekwa katika Yordani yako katikati yanayozuia usivuke yameondolewa, na badala yake nguvu za Mungu zimeweka ndani yako. Alama na chapa za Kristo zimewekwa moyoni mwako katika jina la Yesu. Kila mstari uliocholewa na ufuta kwa damu ya Yesu. Kila mstari uliocholewa ninaufuta kwa damu ya Yesu. Kila mpaka uliowekewa ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwe kwenye ardhi ninaufuta, uwe angani ninaufuta, uwe kwenye maji ninaufuta. Kokote ambako mpaka na alama imewekwa ya mateso yanayojirudia na shida zinazojirudia ninaifuta kwa damu ya Yesu. Pokea mwanzo mpya na ongezeko katika jina la Yesu. Roho wa Mungu akikutangulia katika kila unalolifanya. Damu ya mwana kondoo ikulinde na ikutunze na ilete mwanzo mpya katika jina la Yesu. Siku hizi 40 itakuwa ni mwanzo wa mwezi kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako mtumishi, tushamshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa siku hii ya 36, na kesho najisikia kuendelea kidogo. Kuna kipande nimekiacha cha michoro, lakini kesho nitaendelea nacho kabla ya kukupa jambo jingine. Kwa hiyo karibu kesho tuendelee kuomba. Mungu awabariki sana.
Tumshukuru Mungu kwa dakika kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo 36. Asante kwa ajili ya neno lako uliloliachilia juu yetu. Tumepata maarifa mengine mapya Mfalme, namna ya kushughulika. Umetujuza ya kwamba zipo chapa ambazo ni alama zilizowekwa na Ibilisi ili kutushtaki, ili kutuonea. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya maarifa haya makubwa. Asante Bwana Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya maombi ambayo Bwana umetupa ruhusa kutamka mbele zako, nasi tumeleta, lakini tuna hakika ya kwamba imekuwa ya kwetu yale tuliyoyaomba. Pokea sifa na heshima kwa siku hii ya leo. Tunaiweka kwa nafasi ya kipekee siku ya kesho. Bwana, ukaendelee kuthibitika na kuonekana. Tunapoondoka mahali hapa, e Bwana, tangulia kwenye njia tutakazozipitia. Malipizi na visasi visiwepo tena katikati yetu, bali wewe Bwana ukawe ni mkuu kwetu. Napolala usiku, napoamka, e Bwana, wewe ni Baba kwetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti uliye hai. Tunapo Bwana, unapokuja mahali hapa siku ya kesho, ongeza imani zetu, ongeza na nguvu ndani yetu kwa ajili ya kuendelea kulitia jina lako kwa siku ya 37. Tunaamini utakuwa katikati yetu. Ni katika damu ya Yesu tunaomba na kuamini.